Tulienda kwa mzee Kama. Si unajua sala la mwanetu yule. Lakini ameona kila kitu mamkubwa.
Mzee Kama,
Akasema hivi, mtoto yuko kwenye mti mkubwa kwenye shamba la mzee Kibwegele. Hivyo nikaona si vema nikuje nikuchukue mamkubwa moja kwa moja twende.
vizuri sana mwanangu, lakini tangulia, mimi nitakuja.
Mamkubwa nitangulie tena, ndio maana nimekuja tuondoke wote.
Hamna matatizo mwanangu. Na mimi nashukuru kunipa taarifa kwamba Sandege yuko kwenye mti mkubwa. Nashukuru sana. Maana bila hivyo ningejua na nani mwanangu.
Lakini ingekuwa vyema sana mamkubwa tungeenda wote.
Wewe nenda, kwa sababu unavyojua tena mambo sijarekebisha vizuri ndani.
Kwa hiyo utakuja.
Nitakuja tu.
Sawa, basi mimi ngoja niende haraka.
Haya mwanangu.
Haya.
Kweli usilolijua ni usiku wa giza. Leo nimepata uhakika kwamba Sandege yuko kwenye mti mkubwa wa Kibwegele. Hapa itabidi nifunge safari niende mpaka kwa kasisi. Nikamwambia habari hizi. Tulikuwa tunasumbuka siku zote, leo tushapata uhakika. Ama kweli Mungu akiamua kukuletea jambo anakuletea. Leo nishapata uhakika. Subiri niende kwa mzee kasisi, litakuwa dogo hili jambo. Da, Mungu anajua kweli.
Huko mlikoenda kwa mzee Kama mmeambiwa nini?
Kwani wewe nakuhusu nini habari ya kwenda kwa mzee Kama?
Kwa hiyo mtoto mimi hanihusu, sio?
Ungekuwa unajua swala la mtoto, ungeshalishughulikia muda mrefu. Niachie mimi hilo swala, nitalishughulikia mwenyewe.
Sasa kwa nini sinihusu wakati mimi ni baba mtu?
Sasa mbona ushughuliki? Yaani we huulizi mpaka eti saa hizi saa ngapi saa hizi ndo unakuja kuniuliza. Mimi nikujibu nini? Acha hilo swala.
Ndio nini sasa umenikimbia tena kule?
Mdogo wangu wewe acha tu, ni majanga. Na huyu shemeji yako.
Majanga ya nini tena?
Yaani huyu shemeji yako hataki kushughulika swala la mtoto. Kwa hiyo yeye asiniulize chochote.
Hebu subiri, subiri, subiri.
Wewe hutaki mimi nishughulike, na maana kwamba mimi mtoto hanihusu, sio?
Hebu ngojeni kwanza niwaambie kitu. Yaani dada, mzee Kama kule ametupa maagizo. Tuende kwenye shamba la mzee Kigwele tukamwangalie mtoto. Wewe unanikimbia tena unakuja huku mko na makelele mnagombana.
Ashughuliki sasa chochote huyu mdogo wangu. Yaani ni maneno tu, hashughuliki. Wewe niachie hilo swala mwenyewe.
Dada, shemeji, yule Sandege wote ni mtoto wenu. Kwa hiyo huu muda sio muda wa malumbano.
Yaani wewe shemeji yangu ndio umeongea jambo la msingi sana. Lakini wewe mwanamke, yaani nilikosea haki yangu, nilikosea kuoa.
Ulikosea kuoa, mimi ndo nilikosea kuolewa na wewe kwa taarifa yako.
Yaani yule mtoto ananihusu mimi, leo hii hutaki hata nishiriki.
Unasikia shemeji yako mdogo wangu, unasikia maneno hayo? Unasikia?
Sawa dada, namsikia. Lakini hayo mambo kwanza uyaache sasa hivi. Achana nayo kabisa. Twende kwanza tukafuatia swala la mtoto kule.
Mimi nafikiri ndio swala la muhimu. Kwa sababu wewe unaona kama mtoto mimi hanihusu, sio?
Kwa nifunge mlango mdogo wangu.
Mwanamke unapendeza, lakini mambo yako.
Usije, wewe ushughuliki jambo la mtoto mpaka shemeji yako aseme.
Ah.
Jamani, mtembee.
Twende huko.
Za Kasisi. Kasisi.
Yeah. Mwana waonekana. Jamani.
Heshima yako.
Nimeipokea. Vipi tena nawe Kilomonongwa jamani?
Yaani kuzuri sana. Mzee Kasisi. Nimepata taarifa na Mama Kibwana. Mama Kibwana taarifa hizi kazipata kwa mzee Kama kwamba ule msukule wa Sandege umeonekana kwenye mti mkubwa kule kwa mzee Kibwegere kule kwenye mti mkubwa.
Mama yangu ameonekana Sandege
Ameonekana
kule kwenye mti wa mzee Kibwegere.
Mzee Kibwegere
Mama yangu, Mungu huyu, Mungu apewe nini jamani? Mimi na baraka zangu, kila nalofikiria na Mungu ananipa hivyo hivyo. Nilikuwa nakoroga dawa zangu hapa, nikakuta kitu kimepiga kichwani pa, nikasema hapa kuna jambo litatokea. Mara naona Kilomonongwa umekuja jamani, kaonekana Sandege.
kaonekana.
Jamani, Mungu apewe sifa. Furaha iliyoje! Sasa umewacha achaje huko,
Hivi ninavyokuambia wana safari ya kwenda huko huko kwenda kuutafuta huo msukule.
wanakwenda kufuata mama yangu.
Wanakwenda kuufuata.
Sasa cha kufanya hapa, hawa ni kuwafunga mfarakano, kuwafarakanisha hawa. Wallahi hapana mtu kukanyaga kule kama sio kasisi mimi jamani. Hebu shika kwanza, shika, shika hivyo hivyo, tengeneze mfarakano kwenye ardhi hii. Mfarakano kafarakanisha wote wanaokusudia kwenda kwa Sandege. Hai,
Okay.
Mzee Kama.
wamekwenda wangapi?
Kweli sijui kama watakwenda wangapi, lakini safari ipo, wanaelekea kwenda huko.
Hapa tunakwenda kupiga familia yake Mama Kibwana. Farakanisha
Halo Maki bwana.
Za huko baba.
Mtoto wenu hapo kwenye mti mkubwa akishaondoka anaelekea mtoni. Sasa basi, mpe simu mumeo niongee naye.
Sawa, kama kuna jambo la muhimu niambie tu baba, hamna shida. Niambie tu baba. Yaani wala hamna shida. Wewe niambie mimi tu.
Kumbe kuna jambo la muhimu. Sasa unipe mama Kibwana hiyo simu.
Kwani akiniambia mimi kuna kosa gani? Niambie tu baba.
Anasema unipe simu. Kwani sasa wewe ikatalie, hebu nipe simu.
Sasa kwani lazima nikupe simu bwana wewe?
Sasa unipe, umesikia kuna jambo.
Sasa si lazima, hata akiniambia mimi si sawa?
Kuna jambo anataka ku
Jamani, huyu mzee vipi?
Hivi nyinyi kweli mna akili? Nyinyi mko salama au mmerogwa? Kweli hawa watu wazima kweli wana akili hawa? Yaani kila siku nyinyi ni watu wa kugombana tu. Hamna hata siku moja ambao mna mapenzi ya kufanya nyinyi. Kweli? Nyinyi mmepitwa na wakati, acheni mambo ya kijinga hayo. Sasa hivi mna watoto. Nyinyi wapuuzi mbona hivyo? Ah! Pumbavu wakubwa nyinyi.
hawa, mgombane mpaka mseme hapa Mbukwa, ardhi hii tuliyokanyaga ya wanakijiji wote, mgombane na mrudie njiani mpaka nifikishe jambo langu. Hakuna kinachoendelea, hawa hawezi kuleta fujo tena.
Sawa mkuu.
Mefanya la maana sana. Ngoja ninywe kidogo hapa, nimefurahi. Basi sasa wewe fanya uende sasa hivi, wai kabla wao hawajafika.
Sawa mkuu, lakini ninasema hivi, tufanye njia zote na tusilegeze kamba. Tukishindwa hili tumeumbuka.
Hapa hawawezi tena, nimeshafarakanisha huko 10 tu zinalika.
Sawa mkuu, ngoja niende.
Haya, wai.
Jamani, huyu mzee vipi?
Dada, shemeji, sisi wote tunajenga nyumba moja.
Jam.
Ya nini kugombania fito? Kwani dada, ukitoa simu kampa shemeji mara moja tu aongee na mzee kama kuna tatizo?
Hapa shemeji yangu sasa hivi hatugombanicha fito wala kichuguu. Mama Kibwana, nipe simu.
Nitaongea naye mimi.
Dada, kwani unapenda malumbano sana?
Tunakakata. Labda nikuulize kitu mdogo wangu. Kwani wewe huyu unamhitaji? Si shemeji yako? Kwa nini unampigania sana baba Kibwana au hawara yako?
Hey!
Umesikia huko?
Eti. Yaani tena mimi huyu tena shemeji yangu mimi halangu.
Maana unamgombania, oh shemeji mpe mpe shemeji mpe shemeji. Kwa nini unamkazania sana huyu?
Wewe mwanamke, unachoongea kweli una akili timamu au
Wewe ndo kidogo umeingia kwenye mtindio. Siwezi kukupa simu. Nakupa ili iweje?
mtindio mtandio? Kwa mimi chenga mimi chenga mimi chenga punguani mimi.
Sasa nasema hivi, hiyo safari hiyo naomba wewe na shemeji yako nyie nendeni huko, mimi siendi.
Eh? Eh? Eh?
Nendeni.
Eh? Haya, sasa baki na hiyo simu yako.
Nendeni.
Eti kasusa.
Hebu nendeni. Tokeni mbele yangu.
Makibwana, mimi ninachohitaji simu. Hebu tupe simu hiyo.
Mimi nasema huyu shemeji yako kalogwa huyu, kalogwa huyu. Hebu nendeni huko. Mimi siendi.
Mimi tena nimerogwa.
Shemeji muache. Sisi tukaingiza ibilisi hapa.
Kitu gani uelewi?
Maana huko tunakoenda tumepewa maagizo hamna kugombana, tusigombane wala tusifarakane. Sasa kama mmeanza kutia mambo yenyewe haya, tutafika kweli huko tunakoenda? Kama yeye kasusa muache, sisi tuende tukamwangalie mtoto.
Na nendeni.
Baki na simu yako. Shemeji yangu, tuondoke.
Mimi nikisema una chembe chembe za kulogwa utaki. Yaani huyu mwanaume mwenzenu si ulikutana naye usiku. Ah!
Mwajuma. Mwajuma. Ah.
Nilikuwa napeta mahindi.
Sawa mjukuu wangu. Sasa Mwajuma nisikilize. Safari hii naenda porini kumtafuta Sandege. Itabidi nayo mwenzangu uende kwa babake bwana ukawe mlinzi. Na lolote litakayotokea pale uje uniambie.
Sawa bibi, hiyo kazi imeisha. Mimi ndo Mwajuma la Mwajuma, nitaenda kulinda kila pembe ya baba Kibwana, na chochote nitakachokiona nitakupa taarifa. Usijali, uwe na kazi njema.
Sawa, fanya hivyo usikose. Ngoja mimi niende.
Mkuu, fisi mkuu, huku hakuna usalama mkuu. Nimehangaika na ule msukule, bahati nzuri niliuona, lakini cha kushangaza kakimbia. Utanisaidiaje mkuu? Sawa mkuu, nimekuelewa na nitafanya hivyo.
Sandege mwanangu,